Nikushauri, mimi mambo yake yameshanishinda kabisa. Acha hizo mambo. Angalia hali yako, the way ulivyo na yule mwanamke, hamuendani hata kidogo. Angalia unavyonyanyasika, unateseka, mmekaa na mawazo hata kazi ufanye. Au nyewe mnaonaje hili swala rafiki zangu?
Hawaendani kabisa.
Kila siku nakushauri. Au na nyewe toeni ushauri basi, maana humo na mwenzenu. Ona, muda wote tumekaa na mawazo kwa sababu mwanamke. Kila mtu anakwenda naambia sana kwa sarata. Tunajinyosha mtu maskini ana mbele na nyuma. Mimi mbona huruma sana. Sio mtu wa kucheka hivi brother, serious. Mimi natia huruma mwana.
Shida.
Ah, mama, bila hata salamu, mambo.
Sema shida yako.
Ah, Jessica, kwani umebadilika sana mamangu? Kwani umeniacha?
Nishakwambia John, wewe sio mwanaume kuwa na mimi. Hebu jiangalie kwanza. Jitazame juu mpaka chini. Unafikiri unaweza kuwa na mtu kama mimi? Nakuuliza wewe, unashangaa nini? Naona una cha kusema. Sasa nisikilize nikwambie. Kuanzia leo usinitafute na usinifuatilie kwa sababu wewe sio mwanaume type yangu.
Ah, usiwe hivyo Jessica.
Niache.
Wewe dada, kwani unateseka kule? Njoo kwangu mimi na mihela.
Una hela?
Sasa je?
Unafanya kazi gani wewe?
Mimi napiga matunguli, mganga kienyeji, napata pesa.
Ina maana wewe mganga wa kienyeji?
Sasa je?
Yaani nimeruka majivu kule nje nikanyage moto. Hebu nitokee hapa mganga wa kienyeji.
Hii ina maana sisi waganga wa kienyeji hatupendwi?